Nifanye ndo nimeenda kumwambia.
Nimekufanya nini?
Friji langu bovu aligandishi nimemwaga.
Umeamua nani kusema umeamua na
Kanipa shilingi 20,000 nimempa.
Mtaani kwetu Kisanga mtaani matatizo.
Umempa umepata faida gani?
Mtaani kwetu Kisanga
Hela.
Hiyo hela yenyewe mpaka sasa hivi unayo?
mtaani balaa.
Nayo nimeshaitumia, na wewe ukitaka siri zake nipe nikumwagie humu ndani.
Mtaani kwetu Kisanga mtaani ni noma. Mtaani kwetu Kisanga mtaani balaa tu.
Nazo sasa unakuja tena payuka. Ongea na watu vizuri bibi, wewe ni nini hapa?
Eh, rafiki yangu.
Mtaani kwetu balaa,
Wewe unafikiri mimi nina kazi gani zaidi ya hiyo?
Nipe uombee.
Nilivyokuona tu unatoka na lile baba lenye midevu kama beberu la mbuzi nikasema hizi.
watoto wadogo na njaa. Muangalie yule mama
Neno la kumbe na midevu.
Kwa hiyo ulichotaka midevu hujaiona.
amewacha watoto,
Sijaiona.
Basi ulipata hela pale.
Nimepata rafiki yangu.
amekwenda kwenye umbea.
Wewe shoga yangu kama.
Sasa sikia, tuongee biashara, maana ndio kazi yangu. Unaona nimepanga chumba, nalipa kodi kupitia hiyo umbea.
Hapa mtaani kwetu kugombana ni jambo la
Shilingi ngapi kwanza uombee?
Nampa sasa shilingi 20,000. Nimemwagia yote yani, aje nampata mimi naambia bwana kaukwaje.
kawaida
Unautaka, una moyo, una kifua, kifua habari.
na kuchukiana bila sababu
Ndio kifua hiki hapa.
ni kawaida
Nayo utulie.
Moyo unataka kwanza.
sana.
Sasa
Huko mtaani kwetu bwana, kupigana kawaida
na nikamwambia yupo wapi? Akaniambia mkeo yupo.
Nipe shilingi ngapi ili kwanza uombee?
sana. Huko mtaani kwetu bwana, kuibiwa kawaida
Tulia, nikamwambia mkeo yupo ndani. Akaniambia yupo. Kuna
Nilikuwepo, nilikuwa
sana.
sehemu
Huko
nakusikiliza.
yupo nimemuacha na wenzako wanaojua kutunza wenye midevu kama beberu la mbuzi.
mtaani kwetu sana, kuchekechwa kawaida sana. Huko mtaani kwetu bwana,
Kumbe mbea ndo maana demu upate.
Nikamwambia nini?
kusemwa ni kawaida sana.
Humu nini mimi nataka hela sitaki. Nikiendekeza demu nitakatoka naye nyumbani, kodi sina nafukuza na
Wapi wantimu? Angalia huyu mama, mambo anafanya kwa mwanae.
wewe toa mchongo.
Mimi nikakuchonga nilipata
Shasamba.
Sio nyingi, zipo ndani kwenye jaba na jaba tarehe na kupatia na ratiba mpaka ndo nitakufanyia kesho ratiba ninayo mimi.
Kila kukicha anahangaika kwa waganga, njia panda jamaa. Wapi wasaliti ke? Hiyo yote kwa sababu ya mwanae.
Sio noma sasa kwa wewe kwa sababu una biashara.
Pamoja sana Sada Mashamsha. Eti mwanae achane eti na mumewe.
Nipe 30, nipe ratiba ya kesho ninayo kufanya ambacho nishapata huko sabuni, yani sio
Ya urembo.
wewe
Baba sasa sijui ni kitu gani alichopata mama.
nipe 30. Nakupa sawa. Unaijua Makamkamu Lodge?
Nakubali sana.
Malala Lodge unaijua?
Ndio iko wapi? Iko wapi kwanza?
Imeniuma, imeniuma, imenichoma.
Tulia, unaijua? Sasa Malala Lodge kesho,
Imeniuma, imeniuma, imenichoma.
leo jioni ukijichanganya umetoka au akikwambia kaenda kuangalia mpira hapo,
Kibamia. Ulichofanya mama mkwe, sikukipenda jama.
kama unataka kujua nenda kwa ila mimi nakupa, umenipa pesa na kupa matukio.
Safuna leo nakutungia ilo upokee, hii nyimbo ni kwa ajili yako mama.
Naona
Ni wako kijana wako Selemani, machungu yangu mimi sisemi, namuachia Mola, kwani yeye ndiyo
kani nakwambia mama anaheshimu sana hapa, analelewa pale pesa. Hii pesa tu kulompa wewe imetoka kwa mume wako, mume wako katoka
Kanipa lile baba lenye midevu.
anajua.
eh, hilo na mwaga tena. Mimi nakupa sasa wewe unavyoniambia hivi
Eh, wewe
Okay.
mimi sichagui, mimi kupambana na masuala ya hela. Sawa.
Wapi wanangu Seki?
Wewe nenda, ila ujue ndio hivyo kesho Malala, leo jioni Sagamuo pabu.
Baba lao hapa.
huo ndio mbea kumbe nataka wiki.
Sasa
Nirudishie yangu, mbona sio mbea huo?
hela gani? Mimi nimechukua ng'ombe ninarudi.
Ah ah, nipe langu wewe.
Wewe kuona ng'ombe amekuagiza dagaa.
Nipe langu.
Hela yako kufanya nini?
Wale wale wale
Ndio uombe, ongeza umbea.
Yaani mimi nikitoa kitu changu umeumiza akili yangu, nimekutoa mwangaza nakwambia wewe, alafu eti nichukue hela ngoje bibi, hiyo sawa.
wale pale wanaluka luka tu, wanahangaika.